Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka katika shirikisho linalosimamia mpira wa miguu nchini Tanzania TFF ni kuhusiana na maamuzi ambayo wameweza kuyafanya kuhusiana na moja ya kesi kubwa ambayo kwa sasa inaendelea kuunguruma huko TFF, ambapo kesi hii inamkabili mchezaji Feisal Salum pamoja na waajiri wake wa zamani. Hapa tukienda kuongelea klabu ya soka ya Yanga Sports, ambapo Yanga ndio waliokuwa wa kwanza kumfungulia mashtaka Feisal Salum kwa kuvunja mkataba pasipo makubaliano ya pande mbili. Yaani Yanga walimlaumu Feisal kuvunja mkataba kiolela, kwa hiyo wakamtaka Feisal afuate zile taratibu za kuvunja mkataba kwa sababu bado ana mkataba na klabu hiyo ya Yanga mpaka 2024, na ndipo Feisal Salum alipoitwa TFF na kwenda TFF. Shauri la kwanza likasikilizwa na Feisal Salum akaweza kushindwa kesi, kwa maana kwamba Yanga wakaweza kushinda kesi, na mara baada ya Yanga kushinda kesi, Feisal Salum akaweza kuomba mrejeo, yani akakata rufaa na kuomba kesi iweze kurejewa kwa sababu anaamini kwamba ana haki. Kupitia kamati ya hadhi na sheria za wachezaji wakaweza kulirejea shauri la Feisal Salum kuweza kutakiwa kurudi katika kikosi cha Yanga, na kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya TFF ikaweza kutoa tena majibu kwamba mkataba wa Feisal na Yanga bado ni mkataba halali na mchezaji huyu anatambulika kama mchezaji wa Yanga. Na mara baada ya TFF kuja na issue hiyo, basi Feisal Salum akaweza kuiendea tena na TFF na kuiomba TFF kwamba amefuata taratibu zote za kutaka kuvunja mkataba na klabu ya soka Yanga. Kwa hiyo Feisal akaamua kurudi TFF kwa ajili ya kutaka kuvunja mkataba na klabu ya soka ya Yanga. Kwa hiyo kupitia mwanasheria wa Yanga Simon Patrick pamoja na mwanasheria wa mchezaji Feisal Salum waliweza kukaa mezani, na siku ya leo kamati ya sheria na za wachezaji TFF imeweza kufunguka maneno mazito kuhusiana na barua ambayo Feisal Salum aliweza kuiandika ya kutaka kuvunja mkataba. Sasa ngoja tukusomee barua ambayo Feisal Salum aliweza kuituma TFF, afu tutakuambia nini ambacho TFF wameweza kukiamua. Kupitia Feisal aliweza kutuma barua, ambapo barua hii aituma kwa katibu mkuu wa shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania, ambapo barua hii inahusu hivi: maombi ya kuvunja mkataba. Alafu akaandika hivi: tafadhali rejea kichwa cha habari hapo juu. Mimi ni Feisal Salum Abdalla, naomba kuvunja mkataba na klabu ya Yanga. Nimeamua kufikia uamuzi huu kutokana na kushindwa kuelewana kwa muda mrefu na pamoja na kupitia manyanyaso mbalimbali na uongozi wa klabu ya Yanga. Ninaiomba ofisi yako kupitia kamati husika kushughulikia jambo hili kwa maslahi mapana ya mpira wetu. Mimi kama mchezaji, mpira ndio ajira yangu, hivyo basi ninahitaji kucheza kwenye timu ambayo itanipa ushirikiano na inayothamini na kujali maslahi yangu, na imani ombi langu litashughulikiwa haraka. Wako maendeleo ya mpira wa miguu, Feisal Salum Abdalla mchezaji. Hiyo ni barua ambayo Feisal aliweza kuituma TFF. Sasa kupitia kamati ya sheria na za wachezaji, mara baada ya kuipokea barua hiyo, basi wameweza kulishikiza shauri la Feisal na klabu yake ya zamani ya Yanga pamoja na mashauri mengine, na shauri hili TFF wameweza kulisogeza mbele hadi Mei 4, 2023. Katika shauri hilo Feitoto aliomba kuvunja mkataba. Kwa hiyo kwa sasa TFF siku ya leo wameweza tena kulisogeza mbele shauri hili mpaka mwezi wa 5 tarehe 4, na ndipo watakapokuja kutoa majibu kuhusiana na shauri la Feisal kutaka kuvunja mkataba na klabu ya soka Yanga. Lakini kupitia Jasmine Razake ambaye ni mwakilishi wa mchezaji Feisal Salum amesema njia pekee ya kumaliza sakata la Feisal na klabu ya Yanga kwa sasa ni kuomba fidia na sio kulazimisha mchezaji atumikie sehemu ambayo amesema haitaki. Jasmine Razaki amesema barua aliyoleta Feisal ya awali ni ombi la kuvunja mkataba, na kama aliyoambiwa awali na Tanzania ndiyo sehemu pekee mchezaji hawezi kuvunjwa mkataba bila kuhusisha TFF. Kwa hiyo ile barua ya mwanzo Feisal alipeleka Yanga ilienda kinyume na taratibu. Sasa tusubiri tarehe iliyopangwa tuone maamuzi. Huyu Jasmine Razaki akiamini kwamba kuelekea katika tarehe 4 hiyo Mei huenda TFF Wakauvunja mkataba wa Feisal pamoja na Yanga. Kwa hiyo kwa sasa kinachosubiriwa ni hiyo Mei 4, 2023. Kama ni mdau wa michezo, hebu nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na sakata hili. Nini maoni yako, nini mtazamo? Asante, bye bye.